Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alikuwa ni Sheikh Abdurrahman Abu Bakari Mahana maarufu Baba Kiruwasha. Hapo alikuwa ni samaki yuko kwenye bahari yake, na ilivyo samaki akiwa katika bahari yake anaogelea atakavyo. Tunaheshimu pamoja na yote, lakini shekhe wetu ametuheshimisha kwa kuchunga muda, lakini kubwa ni nasaha ambazo amezitoa kwetu. Naamini tumefurahi kwa maana tumestafidi na tumefaidi. Uongo uongo? Wangapi tumefaidi na nasaha za Baba Kiruwasha? Mabibi harusi tarajali huko hatujafaidi. Tutambue pia katika semina yetu hii maalum ya ndoa 100 za pamoja, vipo vyombo mbalimbali vya habari ambavyo vinarusha tukio hili, ikiwemo Kishki Online TV, lakini pia Adelic TV tuko nao hapa, tuko na Saidwao TV, wapo Oba TV, Khidma TV, Mahasin TV, Naso TV na ZBB TV. Wote hawa wanarusha semina yetu hii. Kwa sasa, baada ya mada hiyo, kipengele kifuatacho ni maswali na majibu. Swali, karibu sana. Tajitambulisha jina lako. Yerusi yuko hapa kuone au mmekuja wote?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdusalami Yusuf Amri. Swali kwa mtu wa mada. Katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumza ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, na katika mada zako zote umezungumza hiyo aya umeigusia, lakini vile vile katika surati Nisai Allah akatoa kipengele cha wanawake kuwajibishwa na waume zao, akazungumza kuwahama katika vitanda vyetu walikuwa wakitumia, lakini akaenda zaidi akamalizia kwamba wanaruhusiwa hawa wanawake kuadhibiwa kwa kupigwa, na akatoa namna gani sisi wanaume au mwanaume mwadhibu mkeo. Swali kwa mtu wa mada, ni makosa gani atanifanyia mke wangu ikapelekea mimi kumuhama, ikapelekea mimi kumpiga, ikapelekea mimi kuzungumza naye kama kumbadilisha?
Mada ya pili, jinsi ya kumrekebisha mwanamke.
Assalamu alaikum.
Amsikie, amngoje.
Wa alaikum salaam wa rahmatullah. Jamaa hatari sana. Yaani tayari mapema nataka kujua makosa kwenda kumpiga mtu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Swali zuri, lakini usiwe na haraka. Hii ni mada atatoa Sheikh Kishk, jinsi ya kumrekebisha mwanamke. Kwa hiyo humo utapata mambo yote, atakuja kuwazungumza Sheikh Kishk. Shukran, fanya subira.
Shukrani sana Baba Kiruwasha. Ni kweli kabisa. Huenda sababu ratiba hauna, bwana harusi Tarajali. Mada ya pili baada ya ratiba kadhaa kufuata hapo mbele itahusu namna ya kumrekebisha mke kwa mujibu wa Qur'an. Kwa hiyo yamkini swali lako likajibiwa katika hiyo mada. Taban, mwenye swali mwingine, mwenye swali, mwenye maoni, mwenye pongezi, hata mwenye kuponda. Baba Kiruwasha umetuponda sana sisi wanaume, wanawake umewagusia gusia kidogo.
Wewe watafuta kitu.
Au unasemaje bwana? Kati ya mabibi harusi na hapo wapi wanaonyesha sawa sawa? Habib karibu. Wa salam. Baba harusi tabia. Mashaallah.
Naam, kwa majina naitwa Hamisi Abdallah. Swali lipo kwa Sheikh Baba Kiruwasha. Miongoni mwetu hapa watarajiwa, wapo ambao walibahatika kukutana na wake zao aliyakuwa bado ni mabinti. Kwa hiyo kwa ushauri wako kuelekea katika jambo hili na kwa uzoefu wako na utu uzima wako, tungependa zaidi pia tukupate nasaha na jinsi gani ya kudili nao hao mabinti. Nadhani utakuwa umenielewa zaidi.
Tamam, shukran.
Maswali ya uchokozi. Wenyewe wapo roza watuta bwana. Ni kweli Kuna watu ambao siku za mwanzo kabisa wakikutana nao watoto wa watu bado ni wadogo, kama tulivyogusia nyuma, wanakuwa wana mihemko mpaka inapelekea madhara. Kuna yuko daktari mmoja alishanipigia simu wakati niko Redio Imani, akaniambia, Baba Kiruwasha, zungumza na vijana wa kiume, watoto wa kike wanaletwa, wengine wamepasuliwa pasuliwa vibaya, wengine wanaletwa hapa wamezimia. Kinachotakiwa ni vile vile ulivyoongea, arifku, ni upole tu, kwa sababu mtu anapopelekwa ndani ndio kwa mkewe kule, kuna mambo ya kufanya mengi, lakini kubwa zaidi ndio hilo. Kwanza takiwa umwandae mke, umwandae, usimvamie tu. Madaktari wapo wanasema kwamba kuna kitu kinaitwa mihbal au mahbal, ile njia ya kuingia mwanaume, ile njia ya kuingia mwanaume. Ikiwa mtu kwanza hata kama tayari kashafanya lile jambo tayari, sio mwana mdogo, lakini pia atakiwa ufanye mukadimati ili uiandae ile njia ipate umajimaji, iwe tayari mwanaume kuingia, sio kuingia hivi hivi wakati ikiwa ni kavu. Patapatikana michubuko, kuumizana, nini, itakuwa hakuna raha tena. Je, huyo ambaye ndio bado kabisa, huyu nenda naye taratibu. Wewe mbona unauliza swali gumu wewe? Ndio nazunguka kwenye taratibu, tayari kusema siwezi, taratibu tu. Nenda naye taratibu, bandika bandua, bandika bandua, hivyo hivyo, bandika bandua, mara mzigo umeshuka pale kidogo nini, panalainika hivyo hivyo, itafikia mpaka atakuja kuona wewe umeingia wala hakuna maumivu. Lakini ile ya kutaka kujifanya kidume, utamuumiza mwenzio. Inawezekana ukafanya siku ile ile na njia ikapatikana siku ile ile, lakini ni ukatili. Mke atakuchukia siku ile ile. Siku nyingine ukitaka unyumba atakuwa hana raha, mara hangaika huku namuita, mara ajua balaa gani. Nenda naye taratibu kidogo, kaumia, pole ipo hapo, pole mwenzangu. Maneno najua kusema hapa, nazungumza kinani, kidarasa darasa, sio kikule chumbani. Sehemu gani unasikia shekhe? Waambie vijana, nenda naye taratibu, weka kidogo, ameumia, acha, weka kidogo, mtafika tu. Sio utumie mabavu shekhe, sawa? Hata ukipiga wiki hakuna ubaya, hata wiki mbili hakuna ubaya, si ni wako naye pale ndani, taratibu. Mimi nadhani mmejibu, kwa sababu haya pia ninayo jamani, kuna wanangu hapa na nini, nashindwa kufunguka moja kwa moja, lakini mmenielewa. Nyie ambao mmechukua watoto watu wadogo, mmenielewa? Na taratibu, sio na haraka. Si umekaa miezi mingapi ukashaingia ndani unaye sasa pale, yeye mwenyewe pia atakuita saa nyingine, njoo huku. Taratibu. Sasa sio kilemba tena umekivua tena kwanza, hapana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumemfahamu Baba Kiruwasha akasemaje taratibu, sio? Elewa neno taratibu eh. Haya. Waswahili wanasema kuku ni wako, malati ya nini? Ndugu yetu dada yetu anasema, nadhani haya itakuwa ni maoni. Alhamdulillah, tumesafiri sana na Allah walipe Al-Hikma Foundation kiujumla na Baba Kiruwasha kwa somo. Natumai mafunzo haya wanaume wawe wanayapata kama wanawake wanavyofungwa, kwa sababu baada ya miezi au kuzoeana wanajisahau. Chukua comment Baba Kiruwasha yawe mara kwa mara. Anasema ikitokea msiba upande wa mke na aliyefariki ni mzazi. Ikitokea msiba upande wa mke na aliyefariki ni mzazi, je, yapasa mwanamke kwenda msibani bila ruksa ya mume na mume kwenda msibani kwa niaba ya mke? Jamani, maswali ni mengi, hatutasoma yote kwa muda huu kwa sababu kuna ratiba nyingine inafuata. Sheikh akijibu, tutasoma swali moja la mwisho inshallah ili tuwahi ratiba yetu.
Naam, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Mwanamke kama tulivyosema hawezi kutoka kwenye nyumbani kwa mumewe bila idhini ya mumewe. Kama kumetokea msiba, Asiende bila idhini ya mumewe. Na haya hayakuanza leo, yalianza mpaka wakati wa Mtume. Mtu mume wake hayupo, kasafiri, baba yake akawa anaumwa, kenda kamtuma ndugu yake akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba mume wangu hayupo, naomba ruksa, baba yangu anaumwa. Mtume akasema mimi siwezi kuwapa ruksa wake za watu kama waume zao hawapo. Ilienda mpaka akafa yule, lakini pia hakupewa ruksa, kuonyesha umuhimu wa mume, umuhimu wa mume mpaka akupe ruksa. Asipokupa ruksa kaa hapo. Sasa ilivyotokea kule mpaka yule mume amerudi, baba kashazikwa, lakini Mtume akapata habari, akamwambia yule mwanamke, zikafika habari kwa mwanamke kutoka kwa Mtume kwamba baba yake amesamehewa dhambi zake kwa sababu ya mwanamke kumtii mumewe. Haya, kufanya hivyo na kwenda wewe kwenda kuzika kule, ukifika wewe ndio kuongeza kitu gani kwa yule baba? Kusamehewa na huko kwenda umekaa ukalia ukamaliza, bora ni nini? Swali hili nawauliza wale hata kama hawajibu. Cha msingi usitoke bila ruhusa, hata kama kuna nini, hata kama kuna nini. Lakini kweli huyo mume naye kwa upande naye atakuwa ni mwehu, hana akili, mpumbavu, kwamba mtu kafiwa na baba yake wamwambia asende. Wewe una akili kweli? Wewe unajenga unabomoa, nitaenda mimi. Kwa nini asende? Kama kuna kitu kweli kinafanya yeye asende kwa ajili ya kuna mambo kwamba akiondoka kutakuwa na madhara zaidi, kwa sababu yule ndo ashakufa yule, basi mtakubaliana. Lakini kwamba asende, baki tu labda kwa wivu nini, au utakuwa si akili, si kutengeneza. Yule na wazazi wake, wewe mchukua kwao yule bwana anampenda babake, na mama, matukio kama hayo ndio anatakiwa awepo, hata ndugu zake watu wamuelewa. Na hata wewe utaweka mazingira magumu, hata ukenda wewe kama hakuna sababu ya msingi, mke wako yuko wapi? Huna sababu ya msingi, watakuchukia pia wale, utaona mume gani? Tunapooana upande huu na upande huu tunajenga udugu. Sasa wewe unamkataza asende vipi? Maana kuna wengine wana wivu wa kipumbavu. Wallahi za kwamba usende kwa sababu kuna watoto wa wajomba zako kule. Mke anayejitambua, labda kama umeoa mke ambaye siye, hata kama asipokwenda kwenye msiba, kama siye tu atafanya mambo ya ajabu. Mpe ruhusa. Na wewe ukinyimwa ruhusa usiende. Usiseme mimi naenda kwa sababu utapata dhambi. Na ukitoka utalaaniwa wewe mpaka unarudi. Pengine naye watoka unakufa njiani na wewe. Utakwenda kusema nini kwa Mungu? Usende. Lakini mambo kama haya na wewe mke usiache. Yazungumze, tafuta njia nzuri yazungumze. Si vizuri kufanya namna hiyo.
Hilo utaniambia wewe, hii jamaa lisije, mimi nimeshindwa hata kusoma.
Hao.
Naam.
Hebu liangalie kwanza.
Ni semina maalum ya ndoa 100 za pamoja, naamini tunaendelea kustafidi. Na wakati wa Sheikh Makula anasoma muda umekwenda sana. Maswali ambayo yanaendelea kuja na ambayo yapo yamkini tukadurusu katika wakati ujao.
Hili ni swala la kunyonya, kula koni, kula koni maana ni kumnyonya nguo.
Kwa sasa ratiba inatuambia ni mapumziko. Najua tumefika asubuhi mapema hapa,
Watu kuja kumuuliza Sheikh Kishki ile. Watamuuliza Sheikh Kishki ile.
hatujafungua vinywa vyetu bado, si ndio? Kwa hiyo muda huu na huu ndio muda pekee ambao tunaweza kuuonea. Kwa kuwa tumechelewa, kuna mambo lazima tupeleke spidi kidogo. Baba Kiwasha ni shekhe wangu, mwalimu wangu huyu. Kwa hiyo ule ubavu wa kumwambia bwana dakika zinatosha, huwa naona haya. Atakaye kuja mzungumzaji wa pili ni shekhe wangu, ni bosi wangu, kumwambia dakika zinatosha, tutaona haya. Kwa hiyo muda huu ndio muda ambao tuonei haya, ambao ni mapumziko kwa ajili ya chai. Naomba tufanye kwa haraka kidogo, tutumie muda mfupi ili turudi. Kwa hiyo naomba kwa sasa tupate mapumziko.
Kutokana na maombi na ushauri wa wadau wa Kishki TV duniani kote ya kuomba kuichangia Kishki Online TV ili nao wapate kheri zinazotokana na kazi hii, sasa milango ipo wazi kwako Muislamu popote pale ulipo. Unaweza kuichangia Kishki TV kwa kutoa sadaka yako ili umma wa Waislamu uendelee kunufaika na maudhui ya vipindi mbalimbali vyenye ukumbusho na mafundisho lukuki kutoka hapa Kishki TV. Kumbuka kutoa sadaka hata kwa kiasi na ikhlas na kufurahi Pindi itakapofika Korabuka. Changia Kishki TV kupitia Airtel Money 0789445555 au Vodacom M-Pesa 0746588888. Jina Kishki Online TV.